Changamoto ambayo ilishawahi kutokea, watoto 18 walizama kwenye maji, lakini Mungu alitunusuru au aliwanusuru watoto wetu, hakuna aliyeweza kupatwa mauti, waliokolewa wote.
Sasa kama sisi wazazi, yani kama mtoto hajarudi shuleni, hata chakula huwezi kukipakua. Yani bado unakuwa na wasiwasi, mwanangu atavuka, watoto wamevuka salama na watarudi salama. Sasa hiyo ilikuwa inatupa hofu sana, hata usingeweza kula hata chakula.
Na tumekuwa na changamoto nyingi ya kuvuka. Tulianza kuvushana tukiwa tuna kodi kama mtumbwi, tunakwenda watu wawili wawili, tunalima viazi, tunaingia wawili mmoja, tunavushana hivyo hivyo taratibu. Tumewazalia watoto huku wamekuwa.
Ni baadhi ya wananchi wa kata ya Kasambya iliyopo wilaya ya Misenyi mkoani Kagera wakieleza baadhi ya changamoto walizozipitia kwa zaidi ya miaka 27, huku mbunge wa jimbo la Misenyi Florent Kyombo akieleza namna alivyoguswa na kuweza kutatua changamoto hiyo.
Tuko eneo la kata Kasambya, kijiji Gabranga, kitongoji Rushenyi. Eneo hili cha msingi ambacho mmeona katika eneo hili ilikuwa ni serikali yetu kupitia mbunge ambaye ni mimi mwenyewe tumeweza kutengeneza mtumbwi ambao una injini kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wetu kuvuka kutoka eneo la kitongoji cha Rushenyi kwenda kata ya Bugorora, ambapo watoto wetu kama unavyoona hapa wanafunzi wote wanasoma hayo katika madarasa mbalimbali, shule ya msingi na shule ya sekondari. Lakini pia wananchi wetu wa kitongoji hiki, hii sehemu ya Bugorora ambayo wanavuka hapa mto Kagera ni sehemu ambapo wanatafuta shughuli zao za kiuchumi, lakini pia kujitafutia mahitaji mbalimbali. Kitongoji hiki kimekuwa kikitumia mitumbwi ya kawaida, lakini unavyoona kina cha maji, lakini spidi ya maji, na hapa tunaona kipindi hiki ambacho sio kipindi cha mvua nyingi. Kipindi cha mvua nyingi, hata hapa tuliposimama maji yanakuwa yamejaa mpaka kule mwanzo ambapo tumeingia katika tingatinga. Kipindi kimepita mwaka mmoja na nusu, kidogo vijana wetu wadumbukie katika maji na kuweza kupata athari. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vijana wetu hawakupata athari. Viongozi hawa, wazazi wote waliwasaidia watoto wetu kuwaokoa ili wasidumbukie kwenye maji. Na mimi kama mbunge nilivyosikia swala hilo nikasema nije kutembea katika eneo letu la Rushenyi, na kwa kweli ilikuwa ni hali ya kusikitisha. Lakini mimi kama mbunge kupitia serikali yetu ya Daktari Samia Suluhu Hassan tukasema ni nini cha kufanya kwa haraka, kwanza kuwasaidia wananchi wetu hawa pamoja na watoto wetu ambao wanaenda shule asubuhi, mchana na jioni. Nikaona kupitia fedha za mbunge, mfuko wa jimbo tutengeneze mtumbwi wa injini ambapo tumekizi vigezo vyote vya TEMESA kwa utaratibu wote wa serikali, na leo tunaiona injini iko kwenye maji inawasaidia wananchi wetu. Injini hii imetugharimu zaidi ya milioni 10,400,000 kuanzia kutengeneza mtumbwi, kununua boti ya kiwango kikubwa, lakini pia na kuangalia mazingira yote ndani ya mtumbwi huo. Lakini watoto wetu mnaona wanavyokaa kwenye huo mtumbwi kwa wingi, lakini wanavuka kwa haraka. Wananchi wetu sasa wana uhakika hata akiwa na gunia la mahindi, gunia la maharage au mzigo mzito kiasi gani, kupitia boti hii inaweza kusafirisha na kuvusha upande wa pili.
Asante Kyombo, chombo tunacho.
Wananchi hawakusita kueleza furaha yao baada ya kukabidhiwa boti hiyo.
Yani hapa tunamshukuru Mungu, yani nadhani kila mmoja yani mnamuona anatabasamu na anafurahi kwa kupata hiki chombo. Kwa hiyo tumeridhika kwamba angalau ikitokea tu ni kama mapenzi ya Mungu, lakini kwa hali ya kawaida haitatokea, na tunaomba Mungu aendelee kutulinda na kutubariki.
Sasa kadiri siku zinavyokwenda na Mungu Mwenyezi Mungu anatuletea rehema, tukampata kiongozi mwema mtukufu mwenye kutujali sisi wananchi, Mheshimiwa Florent Kyombo akatupatia mtumbwi usafiri wa raha. Kwa hiyo sisi wananchi wa Rushenyi tuna raha, watoto wanaume sote tunamshangilia mheshimiwa wetu Florent Kyombo. Tunashukuru sana.
Tunayo furaha nyingi kwa sababu wametuletea chombo, wametutengenezea chombo cha kuvuka. Itatusaidia sana, tutakuwa tunafaulu. Tunashukuru kwa kutuletea hii mashine, tutakuwa tunawahi kwenda shuleni kufaulu mtihani yetu.
Mbunge Kyombo anaeleza utaratibu utakaotumika juu ya boti hiyo, hususan kwa wakazi wa maeneo husika.
Kipindi chote ambacho mimi nitakuwa mbunge katika jimbo hili, nahitaji kuona michango yote ambayo inahusiana na kuvuka kwenye boti hii inamalizika. Kwa hiyo kuanzia Januari kupitia hela zangu za mfuko wa jimbo tutaleta fedha milioni 1,200,000 kila mwaka ili wananchi mwache kuchanga michango. Hatuhitaji kuona mwananchi anachangia. Hatuhitaji kuona unachangia mvushaji wala unachangia mafuta.
Hii ni barabara. Hii ni barabara ya kawaida kama ambavyo barabara na mimi inapita ndani ya eneo langu, silipii barabara. Naomba niwaahidi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Tulikuja mara ya kwanza tukasema tuainishe kiwanja cha kujenga shule kwa watoto wetu hawa. Tusingependa watoto hawa wadogo waendelee kuvuka na hapa. Na mimi naomba niwahakikishie bajeti inayokuja 26 27 tunaenda kuweka vyumba viwili vya madarasa na ofisi ya mwalimu. Na mwenyekiti amenihakikishia kwamba eneo mnalo eka 6. Kwa hiyo kuanzia hapo tutajenga vyumba viwili, tutaleta walimu. Wale watoto wetu wa madarasa ya awali watakuwa wapande mtumbwi kwenda ng'ambo ya pili. Na tutaendelea kuboresha madarasa hayo mpaka tukamilishe shule iwe ni shule ya msingi kwa ajili ya watoto wetu. Eneo hili unavyoambiwa kihistoria kuanzia mwaka 98 wananchi wamekuwa wakipitia kwenye changamoto ya namna hiyo. Tuna zaidi ya wanafunzi 280 katika eneo hilo. Unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo watoto wetu walikuwa wanavuka kila siku. Lakini kwa takwimu za wananchi katika eneo lako la kitongoji wana wakazi zaidi ya 700, kwa hiyo kaya zaidi ya 700.